Sawa, sasa tulikwambia tuna ugeni leo, ugeni mkubwa, ugeni mzito kwenye jirani wa kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji wa kimataifa sasa hivi.
Sana.
Ndio.
Klabu yako inaitwa Al Talaba.
Taraba.
Al Talaba Sports Club.
Na umeitamka vizuri.
Majina fulani hivi. Mwenzangu.
Nilikuwa nasubiria tu hapa.
Ulikuwa unasubiri tu nichemke.
Nilikuwa nasubiria tu.
Kutoka Al Talaba Sports Club, Simon Msuva yuko hapa na majirani Jumatano ya leo. Simon, karibu sana.
Asante sana.
Habari za huko nchi za wenzetu huko Iraq huko, habari za huko?
Safi, safi kabisa, wako vizuri kabisa huko.
Unajua, kwa sababu unacheza soka la nje, maisha yako kwa kiasi kikubwa sasa hivi pia yako nje. Na Tanzania unakuja hivi mara moja moja kwa ajili ya kusalimia, wakati mwingine kwa ajili ya shughuli zako nyingine.
Kwenye break.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unakimisi nyumbani unapokuwa uko nje ya nchi ya Tanzania? Cha kinyumbani nyumbani, unasema niko huku, nipo kikazi nini, nawakilisha taifa pia. Maanake ukiwa kule umeibeba bendera ya Tanzania mabegani, unasema lakini na misi kitu fulani Tanzania.
Anaipeperusha.
Nini ambacho unakimisi sana?
Vipo vingi nitakuwa simalizi, lakini
Kwa uchache.
Vichache tu.
kimoja au viwili naweza nikasema labda vyakula nakuwa na misi, na misi kuongea na, unajua ukiwa Tanzania Kiswahili chetu tunakiongea kwa haraka sana.
Kizuri.
Kizuri yani. Hiyo pia nakuwa na misi.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo Kiarabu kidogo ni mtihani, japo najua sio kwa kiasi kikubwa sana, ila naelewa nini wanaongea, lakini pia naongea nao pia kidogo. Kwa hivyo ni vyakula labda na lugha, kwa sababu wao hawatumii sana English Waarabu.
Lugha.
Hata kama wanajua, lakini wanatumia sana kilugha chao, wanakithamini sana kilugha chao.
Wanatumia kilugha chao.
Kiarabu.
Yeah.
Kwa sababu wanazungumza Kiarabu na wewe unazungumza Kiswahili, na inawezekana lugha nyingine ambayo unaijua, mara nyingi utakuta labda tunajua Kiingereza. Si rahisi kujikuta sana mtu anaweza kuongea Kiarabu. Kwa mara ya kwanza wakati umefika pale, ni kitu gani kigumu ambacho ulikutana nacho mpaka ukasema da, sasa hapa sijui itakuwaje?
Na ugumu ulikuwepo kwa sababu sijaanza kucheza yani sijaanza kucheza, yani sio mgeni Uarabuni. Kwa sababu toka 2018 ndo nimeanza kucheza nje ya nchi. Tena nimecheza hizi hizi nchi za Kiarabu. Ya, nilianzia Morocco, nikatoka Morocco, nikacheza Saudia, nikacheza Algeria kidogo, ndo nikaenda Iraki.
Ndio.
Kwa hiyo Kiarabu nakifahamu. Sio sana lakini nakifahamu. Japo mwanzoni nilipata hiyo changamoto kama unavyosema, ila kuna baadhi ya vitu nilikuwa na vigugo naangalia. Kwa hiyo lugha ya mpira ni moja tu. Kwa sisi wacheza mpira tunaelewa lugha ya mpira ni moja tu. Na kwa sababu muda mwingi nakuwa niko nyumbani, muda mchache nakuwa niko uwanjani. Yaani tunakutana tu muda wa mazoezi, ukimaliza hapo kila mtu anarudi nyumbani. Kwa kuna lugha pale ndogo ndogo pale watu wanakuelekeza, unakuwa unazishika zile.
Mnaelewana. Okay, kabla ya Simon Msuva, kabla ya mikataba ya kimataifa, kabla ya kuingia kwenye viwanja vikubwa kucheza soka, kulikuwa na Simon Msuva ambaye ni mdogo, ambaye alikuwa na ndoto, ambaye pengine alikuwa anapita kwenye vile viwanja vya mtaani vile, alikuwa anacheza zile chandimo tunaita.
Ndio. Mtaani. Ndio Chandimo.
Ni kumbukumbu gani nzuri, ama inawezekana hata inawezekana sio nzuri, ambayo bado unaibeba na unaweza ukaisimulia, ambao unamkumbuka Simon Msuva wakati bado ni kijana mdogo ama mtoto mdogo ambao sisi hatuijui?
Ni kweli kabisa. Kuna vipo vingi kama navyosema tutomaliza hapa, lakini naweza nikasema vichache. Toka nimeanza kucheza mpira nimecheza kwenye Chandim, nimecheza mtaani kwangu ni Kibo, Ubungo Kibo pale. Kuna timu ilikuwa inaitwa Kafiandina, hiyo ndio timu ambayo nilikuwa nacheza nilivyokuwa mdogo.
Jina la kinyumbani kabisa.
Jina ni Kafiandina.
Kafiandina. Sijui nani alilitoa na alikuwa inamaanisha nini.
Hiyo maana yake nikitoa watu watacheka sana.
Lakini linakumbusha kabisa nyumbani. Maana yake nini?
Kafiandina ni jina fulani hivi lilitokea tu, yani ni historia tu kwamba kuna kijana wetu mmoja alikuwa na mpenzi wake. Sasa yeye anafanya kazi, kwa mpenzi wake alimwacha nyumbani. Kwa hiyo kuondoka, alivyorudi mpenzi wake alikufa tu ghafla.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukasema Kafiandina ni maana yake kafia ghetto. Sisi lugha, sisi tukachukulia tukafiandina.
Kwa ni lugha ya mtaa.
Kwa ile Kafiandina tukaona kwa nini tusiunge tu timu? Tusi ndo ikawa hivyo, kawa timu yani ya mtaani. Kwa baada hapo ndo safari yangu ikaanzia hapo. Kacheza kwenye hizi kategori ndogo ndogo za academy, nikacheza kwa Mkwasa, nikacheza kuna academy inaitwa pia Wakati Ujao, kocha alikuwa Nemensi, anaitwa Nemensi kocha, no, Mohamed Msemo na Tiboroa. Mohamed, no, Tiboroa. Jina lake la kwanza anaitwa nani? Jonas Tiboroa alikuwa na kocha Msemo. Lakini pia nilivyokuwa Pangolini kocha alikuwa anaitwa Charles Boniface Mkwasa na alikuwa anasaidiana na Evarist Katomondo. Hizo ndo safari ndogo ndogo ambazo nilianzia nikiwa chini na nikatoka hapo ndo nikaenda Azam ya vijana, Azam ya vijana.
Okay.
Basi ndo safari yangu ikaendelea hapo. Nikacheza Azam kubwa kidogo, baada ya hapo nikaitwa timu za taifa, kaingia Yanga na watu wengi wamenifahamu nilivyokuwa Yanga.
Ndio.
Yeah, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa na ndio klabu ambayo imenifanya watu wengi wamenifahamu. Kwa hiyo pale Yanga ndo watu wengi walianza kunijua sasa Simon Msuva.
Na unafikiri ni nini ambacho kilikuwa bora ama ni bora na ni tofauti na wachezaji wengine ambacho kimemfanya Simon Msuva kuwa icon wa mpira wetu wa Tanzania, lakini pia kuonekana kimataifa na kupata hizi fursa ambazo tunazizungumzia na wakati mwingine tunakupongeza kupitia hizi?
Naweza nikasema mimi naweza nikasema bora, lakini sio bora kuwazidi labda wengine, lakini kuna ubora wangu ambao ninao Mungu amenipa. Kwa hiyo naweza nikasema hichi ndio kitu ambacho najivunia na kuna watu baadhi wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo naweza nikasema nidhamu, lakini pia nidhamu ndio kitu kikubwa kwenye maisha yetu ambayo yametuzunguka. Kwa mimi kwangu nidhamu yangu na ile consistency yangu ya mazoezi na kucheza katika ligi tofauti tofauti, ndio maana leo hii Msuva niko hapa.
Wakati umeanza kucheza katika viwanja vya kimataifa, naamini mpira wetu wa ndani na wa nje ni tofauti na kuna vitu vinatofautiana kabisa. Ni kitu gani kwa mara ya kwanza kabisa ulipopata fursa ya kucheza kimataifa kilikushtua ama kilikushangaza au kikawa tofauti wakati umeenda uwanjani kwa mara ya kwanza kabisa?
Cha kwanza Vali, si unajua Vali eh? Nikizungumzia Vali ni kitu ambacho marefa waga wanapata maamuzi pia kupitia. Sometimes anaweza akapiga filimbi akasema hii ni faulo, lakini anataka kwenda kujihakiki kwenye video, yani kwenda kuangalia kwamba na hii ni sawa, hii kadi nilompa au sio sawa. Hiyo mimi sikuwahi kutumia VAR kwa sababu nimecheza Tanzania nilikuwa situmii VAR. Kwa nimefika kule, hicho ndio kitu ambacho kwangu kilikuwa kigeni. Lakini sasa hivi nimeshakizoea na naona cha kawaida tu.
Okay. Sawa. Na vijana wengi tunao wana vipaji na wana uwezo mzuri wa kisoka, lakini wakati mwingine wanashindwa kuendana na mazingira ya nje ama kucheza soka la nje. Kuna ugumu kiasi gani ama kuna kitu gani ambacho ni tofauti wakati mwingine huwa kinawashinda ama kinawafanya washindwe kuendelea kuonekana katika vilabu vya nje?
Ya, kila kitu ni uvumilivu. Unajua hakuna kitu cha rahisi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapotoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hasa nje ya nchi, unakutana na vitu vingi vya kigeni. Ndio maana uko unaniuliza vitu gani ambavyo unavimisi. Kwa hiyo maana unamaanisha uko unaenda kukutana na vitu vya kigeni. Kwa hiyo mimi nafikiri ni uvumilivu tu. Mtu kama unaamua kutoka nje, basi toka. Usifikirie tena nyumbani, labda si nitakosa labda kwenda sehemu fulani. Unajua kuna Tanzania kuna sehemu nyingi ambazo mtu akimaliza mazoezi, akimaliza mechi anakwenda kuenjoy. Sasa kule unakutana na mazingira mapya, kwa hiyo unajikuta ni mtu wa ndani tu.
Kule hamna bata bata za hapa na pale nini?
Zinaweza zikawepo, lakini sasa unajua unapoenda nje ya nchi sio kama nyumbani kwenu unavyokuwa una relax, una enjoy. Kule ni tofauti, sababu ni nchi ya watu, kuna sheria zao pia. Sasa unaweza ukavunja sheria. Kumbuka pale umebeba bendera ya nchi, unapokuwepo pale usijiangalie wewe, lazima uangalie pia umetoka kwenye nchi gani na watu gani ambao wanakuangalia na wanakufuatilia. Kwa hiyo sio rahisi hivyo ambavyo watu wanafikiria kwamba kucheza nje ni kitu rahisi. Kuna vitu vingi hapa katikati watu wanakuwa wanashindwa kutoka kufanya maamuzi, ndio maana wanajikuta wanaona bora waendelee kucheza hapa hapa Tanzania.
Na maisha yako ya kawaida yakoje, tukiachilia siku ambazo una mechi na siku ambazo huendi mazoezini?
Make huwa tunaziona zile dakika 90 za uwanjani, lakini Msuva ana maisha yake nje ya zile dakika 90 ambazo
Yuko binafsi.
Nikiwa kule kule.
sisi tunaziona uwanjani.
No, na, kule nikiwa kule na muda mwingi mimi huwa nautumia sana tu nikiwa nyumbani kwangu tu. Yaani ndio maana nasema kuishi nje sio rahisi kama watu wanavyofikiria, lakini mimi nishazoea na miaka 9 nje ya nchi.
Sio mchezo.
Na naishi na hao Waarabu, kwa hiyo nilijitoa tu mwenyewe, nilisema nahitaji kufika sehemu fulani. Bado sijafika safari yangu, lakini naamini safari yangu ninavyokuwa naendelea kucheza nje ya nchi basi itaendelea kunijenga zaidi na zaidi ya. Lakini muda mwingi nakuwa mapumziko yangu kama tutapata hapa mapumziko ya siku 2 au siku 1 au siku 3, Mimi muda mwingi nakuwa nyumbani tu.
Una familia kule tayari?
Familia yangu iko hapa hapa Tanzania.
Okay.
Hujaongeza nyingine kule?
Hapana, kule nimefuata tu mpira.
Ya pili kidogo.
Wewe unajua maisha ya nje yana upweke, na wewe mwenyewe umesema mara nyingi
Upweke upo.
Yana upweke sana.
unakuta ukitoka uwanjani unarudi nyumbani. Kwa hiyo bwana, usipokuwa na mwenzako au una familia,
Kidogo muda unaona kama hauendi.
mambo yanakuwa magumu kidogo. Alafu wewe kijana.
Si eti Msuva eh?
Kwa wao ndo wanafanya, kwa wao wengine ndo wanafanya wanakuwa wanashindwa kutoka nje ya nchi.
Eh?
Hiyo ni sababu pia.
Hapana. Kwa sababu kuna yale maisha ambayo unakuwa unayamisi.
Alafu nyie vijana. Ndio.
Umeelewa? Kuwa na mwenza wako pembeni, mmetaniana kidogo, mmechati.
Yeah, hiyo ipo.
Sasa familia iko Tanzania bwana, wewe ataka girlfriend na maana hauna Msuva kule.
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Hiyo tutaongea baada ya kipindi.
Baada ya kipindi wapi majirani wanataka kusikia bwana.
Wanataka kujua. Maana naona kijana bado mbichi, damu inachemka.
We bwana we.
Alafu ni star.
Ni kweli.
Alafu unaishi mwenyewe almost miaka 9.
Na changamoto ni nyingi, ukishakuwa kijana, ukishakuwa star, unajua hufati tena vitu, vitu vinakufuata wewe.
Changamoto ni nyingi. Unaonekana.
Yaani sasa hivi tukifungua DM yako Msuva, hebu kwanza niambie hali ya DM yako ikoje?
DM yako ikoje kwa sasa?
Yaani ni changamoto.
Umeona sasa?
Maana sasa hizi kuna Gen Z, kuna millennial, kuna mashangazi.
Yani tena mashangazi ndio usiseme.
Yaani wote kwa umoja wao wanakuvamia.
Maana kuna wale usiniumizie ukiwa uwanjani, usiniumizie.
No, mimi nafikiri kwa nafasi nilokuwepo ni changamoto kuweza kumaintain, lakini kikubwa ni kujiheshimu kwa nafasi
Yes.
Okay.
iliyopo, kwa sababu watu wengi wananiangalia na kuna wengine wananisikiliza hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ukishafikia kuna hatua fulani watu wanakuangalia, inabidi pia kuna baadhi ya vitu uvipunguze, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujifunza vitu kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
So nikifanya kitu tofauti, na maana kuna watu ambao nitawapunguza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo najitahidi kufanya kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa iwe mfano kwa watu wengine ambao wananifuatilia.
Sawa, tumesema kwamba unaipeperusha pia bendera ya Tanzania, yaani Tanzania iko mabegani. Kuna zile moments inawezekana uko uwanjani umepoteza mechi, inawezekana kuna vitu ambavyo vinatokea uwanjani. Nataka kujua ile pressure ya kujua kwamba watu wananiangalia Msuva na wananitegemea, alafu zinatokea nyakati kama hivi, huwa una handle vipi hizo situation zikitokea?
Zipo katika maisha yetu sisi ya mpira, zipo ups down hizi, unakutana na mechi mnaweza mkashinda mfululizo na mnaweza kukutana na msimu ambao mbaya, mnakutana mnafungwa tu. Kwa hiyo hizo moments zinakuwa ngumu sana kwa sisi wachezaji mpira. Tena hasa mimi ambaye ni foreigner, niko kwenye nchi ya watu, unajikuta hauna mtetezi. Mtetezi wako wewe ni Mungu. Yaani unajikuta sasa hapa mimi nafanyeje? Ila wao wanaweza wakaongea lugha yao wakateteana, ila wewe ambaye foreigner, kwa sababu wanaamini wanapata hela nyingi. Kwa hiyo timu ikifungwa wanaangalia kwanza maforena, kwa sababu wewe unachukua hela nyingi. Kwa hiyo lawama zote wanakushushia wewe. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, ni changamoto kubwa.
Okay. Kwa miaka 9 ambayo umekaa na umecheza nje ya nchi ya Tanzania, ni vitu gani ambavyo umejifunza unatamani mpira wetu wa ndani wachezaji wangejifunza ili tuendelee kuwa bora ama tuzidi kuwa bora ama tuboreshe zaidi soka letu?
Mimi kwangu mimi na wito wangu mimi kila siku naweza nikasema tu wachezaji tu watoke. Mimi hiko ndo kitasaidia zaidi nchi yetu na itazidi kubadilisha mpira wetu wa Tanzania, hasa kwenye timu yetu ya taifa. Hiko ndo mara nyingi waga na kikaziaga, kwa sababu mimi sinacheza nje. Kwa naona nimejifunza. Kwa natamani pia wachezaji wengine wangetoka ili wajifunze na waone, ili itatusaidia pia timu yetu ya taifa.
Watoke zaidi nje.
Na hobi yako kubwa mbali na soka ni nini? Maana kuna mwingine kama mchezaji ni kazi, lakini kuna hobi yako mwenyewe.
Mimi bana napenda sana, mimi nimetokea kwenye maisha pia ya kudance. Kwa hiyo nimetokea kwa bosi wangu Ruge marehemu sasa hivi.
Okay.
Mimi nilikuwa napenda kudance, nilikuwa napenda hivyo kuimba, lakini nimetokea kwenye hizo tasnia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navipenda mpaka leo hii. Kwa hiyo watu wanaonifahamu mimi wanajua Simon ni mtu wa design gani.
Wanajua
Alikuwa anacheza mpira lakini kuna kitu alikuwa anakipenda.
ambayo ni dancing na kuimba.
Na kuimba. Kwa hiyo inawezekana kama usingekuwa mcheza mpira ungekuwa mwanamuziki ama dance.
Ungekuwa mwanamuziki.
Yeah.
Okay.
Safi.
Tuko na Simon Msuva majirani, ni saa 6 na dakika 44. Bado tuko hapa, bado tunapiga story, tumetandika jamvi letu. Karibu keti na sisi wakati tunaendelea kupiga hizi story mpaka pale saa 7 tutakapokuwa tumemaliza naye na kukunja jamvi letu. Sawa. Ni nini hasa ambacho kimekuleta, kimekurudisha Tanzania? Ni mapumziko ya kawaida ama kuna projects zako ambazo unazifanya hapa Tanzania?
Kuna zipo project ambazo tunazifanya na pia kama unavyoona t-shirt yangu inaeleza hapa kila kitu. Yeah.
Hii inamaanisha nini?
Ni barozi
Balozi wa
Okay.
wa Leon Bet. Kwa hiyo kuna kitu tumekiandaa Jumamosi, kuna kamechi tumekandaa kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Kuna mechi tumeandaa pale viwanja vya Mwembe Yanga pale Temeke. Kuanzia majira saa 9 mchana na kuendelea. Kwa utakuwa pale na mimi nitakuwepo kama balozi na vijana wangu pale.
Okay. Lengo la hii mechi ambayo umeiandaa kwa hawa vijana ni nini hasa?
Ni kuwa motivate, yani kuona kwamba na wao pia, kwa sababu nitapata muda wa kuongea nao.
Okay.
Yeah, kuona pia kwamba inawezekana alipofika Simon Msuva basi na sisi pia tunaweza tukafika. Najua pia nikiwa nao kuna baadhi ya maswali najua wataniuliza, watapata wasaa kuniuliza, nitawajibu.
Ndio.
Kwa hiyo nitashare nao vitu vingi pale. Vitu vingi nitashare nao nikiwa nao pale.
Sawa.
Ndio.
Na mbali na hiyo mechi ambayo umeiandaa Mwembe Yanga, labda mipango yako ya baadaye, vijana wanakuangalia, wewe ni icon wa mpira wetu wa Tanzania. Una mipango yoyote ya kuwashika mkono vijana ama pengine labda kufungua academy kwa ajili ya masuala ya mpira na vitu kama hivyo? Naamini una mipango mingi.
Yeah, mipango ipo. Tunaomba tu Mungu tufikie, lakini mipango ipo mingi ya hivyo hivyo kama unavyosema. Kuangalia pia tunawezaje kuwasaidia vijana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kama kuna njia sisi tulipita labda ilikuwa ni ngumu zaidi, basi wao tuwarahisishie kidogo na wao waone kwamba makaka zetu waliopita hawa kumbe wana kitu ambacho wanaweza kutusaidia kututoa sehemu fulani kutupeleka sehemu fulani, kwa sababu tulipotokea sisi kidogo ni pagumu zaidi ya kuliko sasa hivi. Sasa hivi mpira uko open sana, watu wengi ukiangalia sasa hivi hata academy nyingi watoto wanalipiwa, wanaenda mtoto mdogo analipiwa anaenda anacheza mpira, lakini sisi kipindi cha nyuma ulikuwa ulipiwi.
Yes, tunaona.
Sometimes hata nauli unakosa, kwa hiyo unajilazimisha, inabidi uende sasa ili ukaionyeshe talent yako. Sometimes mpaka nyumbani unagombana na wazazi, hasa mama.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Tena wazazi waamini kabisa, walikuwa hawaamini. Sasa hivi unajua kumebadilika. Hawaamini kwenye hivi vipaji, hizi ndoto.
Hawaamini ndoto ya mtoto.
Walikuwa wanaamini zile taaluma rasmi, labda mtoto anataka kuwa daktari, mwanasheria, sijui rubani kipindi hicho.
Engineer.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mimi mpaka niligombana na mama kabisa, akanifukuza nyumbani kabisa.
Ngoja kwanza tupe hiyo story, ilikuwaje?
Fahama ilikuwaje?
Hivi hivi mpira, yeah.
Alikuwa hataki uche.
Anataka nisome lakini mimi nataka mpira. Kwa hiyo ikafika kipindi akaona kama simsikilizi, ila baba alikuwa ananitetea ila hataki kuonesha sasa mbele ya mama ya.
Ya mama.
Kwa hiyo nikajikuta mama niligombana naye akawa hataki kabisa kwenda nyumbani.
Shule ulikuwa unaenda lakini.
Shule nilikuwa naenda lakini sasa alikuwa hataki nilikuwa nafanya vizuri kwa kiasi lakini alikuwa hataki kabisa ni kuniona nacheza mpira kwa wakati ule.
Na ulikuwa unafanya vizuri? Okay.
Akaona kama unapoteza muda. Wewe alikuwa anasema ni nini?
Yaani alikuwa anatamani, yeye alikuwa anatamani mimi ni yani yeye tamani yake alikuwa anafanya kazi chuo kikuu pale.
Alikuwa anaamini nini?
Kwa alikuwa anatamani siku moja anavyoona watu wanavovaa majoo yale, anione mtoto wake yani afarijike, aone sasa na mimi mwanangu kweli na kizazi ambacho nimezaa, huyu mtoto wangu msomi.
Akuone mtoto wake msomi.
Alikuwa anaamini hicho kitu.
Okay.
Lakini mimi nikawa naonesha ile hapana. Yaani nilikuwa naona kabisa mimi kuna sehemu nitafika kwenye mpira.
Ila sasa hivi umemshangaza.
Sio sasa hivi tu, kwanza turudi nyuma kipindi ambacho sasa ndo Msuva
Sasa hivi anakuwa
Anaanza kusikika sasa.
umeanza kung'aa, umeanza kushine. Mama anakuona au anasikia.
Na pale sasa mama kidogo alianza kuamini. Alianza kuamini na akawa ananipa support, akawa ananiombea. Maana kuna maneno mengine alikuwa akiongea.
We.
Si unajua mzazi ni mzazi tu, alikuwa ananikataza mimi sikubali naenda, ananiambia utaumia wewe.
Anakunja.
Sometimes najikuta naumia kweli. Anajiuliza
Unaanza kuwaza, au maneno ya mama.
Au yale maneno ya mama.
mama. Kwa hiyo nikana mara nyingi sometimes naongea na baba, baba anaongea naye basi. Nikapata baraka zao. Mwisho wa siku nilivyoanza tu kufanikiwa kupanda ndege safari yangu ya kwanza ndo pale mama akaamini.
Akaamini
Akakutambikia nakwambia.
Akasema mama.
Kwa wazazi tunawajua.
Takamtambikia. Inawezekana anakutemea na mate kwanza.
Na mate nakwambia baraka zote. Aliposikia mwanangu yule akaona he, kumbe nilichokuwa sikiamini sasa ulimshangaza bi mkubwa.
I say mama.
Okay.
Na hii ni funzo kwa wazazi pamoja na walezi.
Kwa wazazi.
Japo siku hizi mambo yamebadilika kwa sababu tunaona hizi talanta zimekuwa zinawatoa sana vijana. Na wakati mwingine hata wale ambao wamemaliza chuo unawakuta wako mtaani, ajira hakuna, wanahangaika, lakini watu kupitia vipaji wameweza kutajirika, wameweza kuiwakilisha nchi na wameweza kuwa mifano kwa vijana wengine. Lakini hujaja peke yako, umeongozana na mwenzako hapa na yupo kwenye
Na mwenzako.
Yupo
mic, kwa hiyo hawezi kuondoka bila kuzungumza.
Vaa miwani, hataki hata kuitoa tumuone.
labda yeye atazungumza.
Mmeongelea swala ambalo nimekuwa impressed sana.
Na yeah.
Ungesogelea hiyo mic.
Au ndo nalalamika kiti kirefu sana.
Kiti kirefu afu sisi wengine wafupi.
Ungeisogea hivi kidogo? Ungeivuta hivi.
Kiti kirefu.
Sogeza tu mic.
Nisogeze.
Ila hivi viti vyote si vinalingana humu ndani?
Sasa.
Sasa nyinyi wengine si warefu.
Na ameniambia hivi, hii nyumba naona watu wote nyinyi ni warefu.
Wewe sema tu mfupi bwana.
Haiwezekani.
Nikamwambia basi wafupi ni nyie tu.
Kinashuka lakini.
Anasema kila anayeingia namuona ni mrefu.
Bwana we.
Nikamwambia basi wafupi ni nyinyi wageni wetu.
Kumbe hata mimi mrefu.
Kumbe hata na wewe ni mrefu.
Labda mimi nigusie kwenye swala moja la changamoto.
Ungejitambulisha kwanza sikujue ni nani.
Mimi naitwa Peter Simon.
Okay.
Simon ndo mzee wangu sasa. Okay, Peter Simon.
Okay.
Lakini mimi ni mshauri wa karibu kabisa wa Simon Msuva kwenye masuala yake ya football.
Okay. Okay.
Na tumekuwa pamoja tangu mwaka 2016.
Okay.
Yeah. Sasa ambacho mmezungumza ambacho mimi kimenivutia nikasema pia ni vizuri nizungumze kwa sababu mimi nishaikuwa agent wa wachezaji kabla, lakini sasa hivi naendesha Football Academy inaitwa Sharpes.
Okay. Wacha.
Hata kama nilipata nafasi ya kuona juzi alivyokuja Rio Ferdinand Tanzania, moja ya academy ambazo zilialikwa pale ilikuwa ni Sharpes Football Academy.
Hongera sana.
Hongera sana.
Yeah, asante sana. Zilikuwa academy 3 au 4 kama sikosei, yes. So tunajitahidi kuona kwamba tunaendeleza vipaji. Lakini umezungumzia issue ya wazazi sasa hivi kuwa na perception tofauti kwenye issue za football.
Yes.
Kabisa. Mimi mmoja wapo.
Na wewe tena?
Kwa sababu mimi ni mzazi pia na kijana wangu anasoma primary school. Siku anahamishiwa boarding, nilikuwa nataka nimhamishe hiyo shule. Sasa hivi unajua watoto wanaenda boarding wakiwa wadogo, darasa la 6.
Yes.
Lakini nikamwambia jamani, naombeni apate walau siku 3 za kuweza kucheza mpira. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wakati before ulikuwa tunawaza akienda boarding labda atafaulu vizuri, akae asome, lakini tunaamini kwamba mpira ni industry kubwa sana. Leo ukiniambia mtoto wangu amemaliza chuo au amemaliza form 6, kati aende benki au akacheze mpira, mimi nitakwambia akacheze mpira binafsi.
Lakini wakati unaomba hizo siku 3 za kucheza mpira, yeye mwenyewe anapenda kucheza mpira.
Siwezi. Yaani sio anapenda tu. Kwanza yani ukimwambia, ukitaka kumpa adhabu mwambie bwana siji kuchukua weekend hii. Sasa uone ya kweli atakavyosumbua shule. Kwa hiyo wazazi nafikiri mwamko ni mkubwa.
Safi,
Hata sisi kwenye akademi yetu pale kwa kweli wanaitwa watoto wengi sana. Tulianza na watoto wachache, 5, 7, sasa tuna watoto karibia 70. Sasa unaweza kuona namna gani kila mzazi akisia kuna, kwa sababu watoto wanasoma sana muda mwingi sasa hivi pia.
Yeah, ni kweli.
Asubuhi anafuatwa saa 1 anarudi saa 10.
I say.
Na ni mtoto mdogo unakuta labda miaka 8, 9. Kwa hiyo asipopata muda wa kucheza nafikiri physical na mental, unajua mtoto akicheza hata mwili ule unakuwa vizuri.
Yeah, kweli.
Brain pia inakuwa. Sasa mtoto ametoka saa 10, anakuja anaingia ndani, anapumzika, anakula, anafanya assignment. Na anapewa hizi assignment.
Yes.
Analala. Sasa huyo mtoto anacheza saa ngapi?
Hachezi. Yaani ratiba zimekuwa ngumu sana za watoto.
Kwa hiyo utaona sasa hizi kuna academy nyingi zimeanzishwa na wazazi wanapeleka sana watoto na zinazidi kuanzishwa na zinafanya vizuri, na tumeona watoto wadogo sasa hizi wanatoka. Mfano mzuri, nimemwona Baka Mpanda Safe amesign La Masia Barcelona, sio?
Yes, nimeona kupitia mitandao,
Ni mdogo miaka 12. Lakini wakati sisi tunacheza au wakati wake na Msuva ndo wanakuwa wanatokea sasa, haikuwa hivyo. Huwezi wewe miaka 12 ukaenda Ulaya, ilikuwa haiwezekani. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, watoto wanaenda wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo hizo nafasi ziko nyingi, lakini nimeongelea pia changamoto nyingine ya vijana wetu wa Kitanzania. Nafikiri hawa sasa hivi ambao wanakuwa kwenye academies kama hii yetu Sharpes ni rahisi kuwa tayari kucheza nje. Lakini ambao hapa tumewakuta hawajapita katika hiyo mfumo wa academies. Binafsi nimesha kumpeleka mchezaji South Africa akasaini mkataba TS Galaxy. Lakini nilipoondoka kule wiki mbili hazikuisha akarudi Tanzania.
Okay. Kwa nini?
Alirudi amemiss mpenzi wake. Just like that.
Hii nayo kali.
Hiyo kubwa kuliko.
Na mifano mingi lakini siwezi kutaja majina kwa sababu bado wanacheza, lakini mwingine tumepata nafasi ya kwenda South Africa kucheza mpira.
Jamani.
Tuko airport pale parking, alikataa kuingia ndani aende kucheck in ili tusafiri kwenda South Africa.
Naye kwa nini?
Amesema tu sitaki kuondoka, basi sina sababu. Sasa hiyo naweza kukupa mfano. Yaani sasa wachezaji wengi wanasema bwana nawish kwenda Ulaya lakini hawako tayari kwenda nje. Na nataka kwenda nje lakini hawako tayari kwenda nje. Sababu kweli ukienda nje kuna upweke unakutana nao. Huko ndani umetoka mazoezini ndani, kwa mfano huko nchi kama Sweden unafikiri unazungumza na nani? Na ule ndani tu.
Hakuna. Labda uwe na nyau.
Sasa huyo mtoto akatokea labda Manzese, si ndio? Au Sinza ambao kila siku anakutana na washikaji jioni, umetoka kucheza mpira umeenda hapa, unajua?
Yes.
Mara vigodoro.
Sasa kwa mchezaji hiyo ni ngumu sana, chakula.
Huyu Simon hajazungumza tu, nafikiri akisema labda kidogo maisha aliyopitia hata kwenye masuala ya vyakula hayo, kuna wakati labda
Aligusia chakula, alisema
Lakini
aligusia.
anamisi chakula cha Tanzania.
anamisa chakula.
So wakati anaenda ameanza amekula sana mikate. Na chai.
Ni mwendo wa kula mikate tuna mayai.
Yani mazingira sasa akupika labda pengine unaona uvivu, umechukua kitu hichi kidogo supermarket, lakini sasa hivi of course kazoea, na ukishakuwa umezoea unakuwa rahisi
Maarabuni.
Inabidi ale.
wa kuishi maisha yale. Kwa hiyo mimi nawasihi sana footballers wa Tanzania, kama unataka kwenda nje inaanzia hapa kichwani kwanza. Yani kwenda nje jambo jingine. Sio washaenda wengi, washapelekwa Israel, tuna mifano ipo, iko wazi tu mingine. Watu wanarudi.
Wanashindwa.
Sio kama wanashindwa hawezi kucheza uwanjani, wanashindwa maisha nje ya
Mazingira.
Ya uwanja.
uwanja. Hiyo ndio kikwazo kikubwa cha. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao tunaona leo, unamuona Simon Msuva, tunaona kina Samatta, ni watu ambao wanatakiwa waheshimiwe sana. Na ni mfano halisi ambao vijana wengi sio rahisi.
Kabisa.
Na ndio maana hata mimi nimefurahi mnawapa nafasi kama hizi za kuja kuongea kwenye vipindi kama hivi, kuweza kuinspire watu wengine kwamba usione maisha rahisi. Mtu unaambiwa unaenda sehemu fulani ukajua rahisi, unaenda sehemu pengine mimi nishaenda na baadhi ya wachezaji sehemu, mnaamka sehemu mnaoishi kwenda uwanjani hata usafiri ni shida. Lugha haongei Kiingereza, haongei Kiswahili, mtoto hawezi kuongea Kiingereza. Anafikaje kule sehemu ya mazoezi? Apande gari gani? Hiyo mimi nimekutana nao binafsi. Tulikuwa nilipeleka wachezaji fulani Egypt miaka ya nyuma 2010, 2020, 21. Tukutana na ugumu. Mmoja wapo alikuwa Baraka Majogoro huyu ambaye anacheza saizi KMC, lakini Hassan Nasor ambaye yuko JKT na Abdulrazak Hamza ambaye yuko Simba. Tuliwahi kwenda kwa majaribio huko Egypt.
Ase.
Tulikutana na changamoto hizo, mnapanda kigari kidogo watu mmebanana, yani shida zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nafikiri ni ngumu, lakini wakiamua kutaka kucheza mpira nje, they can play football.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.